Bila shaka uko poa. Mimi naitwa Elgon Eli. Karibu sana kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV, na leo tunazungumza kidogo kuhusiana na platforms ambazo zinatumika kwa ajili ya kuuza kazi mbalimbali za wasanii. Tunajua hii ni huduma ya kustream muziki na ndicho chanzo kikubwa cha mapato kwa wasanii ulimwenguni kote, ambapo katika kipindi cha mwaka 2019 huduma ya kustream muziki iliweza kutengeneza zaidi ya dola bilioni 11.1 na kufanya tasnia ya muziki kuwa na mabadiliko makubwa sana. Na hizi ndizo platforms ambazo zinalipa vizuri zaidi. Ya kwanza inaitwa Napster. Hili ndilo jukwaa linaloongoza katika orodha ambazo leo nitakusogezea kwa malipo duniani kote, ambapo ina malipo makubwa na hulipa dola 0.009 kwa kila mkondo, yani kila stream, ambapo msanii sasa anaweza kulipwa hadi dola 9160 kwa mbofyo au click milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi milioni 21.24 za Kitanzania. Namba 2 ni Apple Music, ambapo hawa ulipa dola 0.007 kama mapato kwa kila wimbo unapochezwa au kusikilizwa, na hii inamaanisha kuwa wasikilizaji milioni 1 wataingiza dola 6750 kwa msanii, sawa na shilingi milioni 15.7. Namba 3 ni Deezer. Hii inachukua nafasi ya tatu kwa mapato, ambapo msanii ana uwezo wa kupata dola 0.006 kwa kila hit, ambapo ni sawa na dola 5620 kwa streams milioni 1, ambapo ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 13.03. Na wasanii wanaotumia mtandao huu wa Deezer watalazimika kupata mibofyo au clicks 224 ili kupata dola 1220 sawa na milioni 2.9. Namba 4 ni Amazon Music. Wao hulipa dola 0.00426 kila wimbo unapochezwa au kusikilizwa, na msanii anaweza kupata dola 4260 kwa wasikilizaji milioni 1 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 10. Namba 5 ni Spotify. Huduma hii maarufu ya kustream muziki hulipa wasanii dola 0.00348 kwa kila hit au dola 3480 ambazo ni sawa na shilingi milioni 8.07 kwa wasikilizaji milioni 1. Kwa watumiaji wa mtandao huu wa Spotify watalazimika kupata angalau clicks 362 ili akaunti zao za benki kupata dola 1260 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 29.2. Namba 6, mtandao unaitwa Pandora. Kwa wale ambao wanatumia simu zenye mfumo wa iOS, basi ni rahisi, unaweza ukaidownload hiyo application na ukaanza kuitumia hivi sasa. Huu ni mmoja kati ya mtandao wa zamani kabisa kwenye soko na hutoa karibu dola 0.002 kama mapato kwa kila wimbo unapochezwa au kusikilizwa, na dola 2030 ambazo ni sawa na shilingi milioni 6 kwa wasikilizaji milioni 1. Na mtandao wa saba ni YouTube. Najua huu ndio mtandao maarufu zaidi duniani kote, lakini pia hata hapa Tanzania mara kadhaa tumeshuhudia wasanii wakigombania fito ya kuongoza kwa trending, lakini pia hata kujigamba kuhusiana na masuala mazima ya views. By the way, hili ni jukwaa ambalo linalipa kidogo kwa watumiaji, ambapo wanalipa dola 0.00154 kwa kila unapochezwa au kusikilizwa wimbo, tumezoea kuziita views, na dola 1540 ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 4 kwa views milioni 1. Hiyo ndiyo orodha ya mitandao ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza kipato kwa wewe msanii. Usiache kutufuatilia kwenye channel yetu ya YouTube ya EastAfricaTV, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza pindi ambapo tumekuwekea taarifa zetu mbalimbali.